Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa amewatahadharisha viongozi wa dini kuwa makini na baadhi ya wanasiasa wanaotumia makanisa na misikiti kuficha maovu yao, kwani wanazitia najisi nyumba za ibada. Tupate taarifa zaidi.
Akiwa katika vijiji vya Migandini, Karangani na Mikungani wakati akimnadi mgombea ubunge wake katika mikutano ya hadhara, Dr. Slaa amesema viongozi wa dini wasikubali kuwa chanzo cha machafuko kwa kuingiza siasa kwenye madhehebu yao, badala yake wasimamie haki.
Fedha hizi zina laana, hamjui zinatoka wapi. Hakuna mtu atakayeleta tu milioni 100 kwenye kanisa lako kama ana uchungu nazo. Na baadhi ya watu hawa ni hawa hawa ambao wanatuhumiwa kwa ufisadi. Tunaomba madhehebu ya dini, viongozi wa dini, muwe waangalifu, msinajisi makanisa yetu.
Meneja kampeni msaidizi Mheshimiwa Vincent Nyerere akimwombea kura mgombea huyo amewataka wana Arumeru wasikubali kupoteza bahati walioipata ya kurudia uchaguzi, kwani ni fursa pekee ya kupata kiongozi wanayemtaka kwa maendeleo ya maeneo yao.
Kwamba hukubaliani na maisha magumu yaliyoletwa na Chama cha Mapinduzi. Kupiga kura kwa Nassari kunaonyesha akili yako ilivyo timamu kwamba hukubaliani na Chama cha Mapinduzi kwenye mipango yao na sera mbovu za huduma za afya. Leo tulikuwa tunakuja hapa, njia yote ni vumbi. Wao wameridhika, yaani wanaona kila kitu ni sawa, lakini sisi hatujaridhika.
Mikutano hiyo imeanza kwa maombi ya kuombea uchaguzi huo, ikiwemo mikutano ya kampeni inayoendelea ambapo viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali wameweza kuongoza maombi hayo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini, lakini wananchi wake wote wana dini. Kwa kupitia nafasi hiyo, Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe muongozo, utupe kiongozi mwadilifu aliyokuwa bora na si bora kiongozi. Mwenyezi Mungu wahifadhi watu wa Arumeru Mashariki, uwape muongozo na hidayah iliyokuwa mzuri zaidi. Amin.
Sitaacha kwenda kinyume na mipango yote ya Ibilisi katika jina la Yesu, haitakwenda kutawala. Bwana Yesu ukawe mshauri wao. Bwana Yesu ukawalinde. Bariki hata viongozi wote wa nchi hii, ukawape roho ya maarifa katika jina la Yesu. Naomba nikishukuru.
Katika hatua nyingine, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Arumeru Mashariki Bwana Trasias Kagenzi amevionya vyama vya siasa vya CCM na Chadema kuendesha kampeni za kistaarabu ili kuepusha vurugu zinazoanza kujitokeza ambazo zinaweza kusababisha uvunjivu wa amani.
Wahakikishe kuwa wanafanya kampeni kwa kuzingatia misingi inayolenga kutangaza sera zao na ambayo haijengi chuki, mifarakano na mgawanyiko wa jamii. Vyama, wagombea na wafuasi wao hawatakiwi kufanya fujo au kusababisha vurugu ya aina yoyote kwenye mikutano ya chama kingine.
Kutoka Arumeru Mashariki mkoani Arusha, mimi ni Ufosaro wa ITV.